Lifestyle ya watoto wa Zari the Boss Lady jamani ni pasua kichwa. Naweza wewe ukamkufuru Mungu kwamba jamani, mbona mimi sikupitia haya makuzi, mbona mimi sikupitia haya malezi jamani. Natamani niwajue wale watu ambao walikuwa wanachezesha vichupa. Yaani kuna namna ambavyo michezo ya watoto huku kibongobongo tunavyoijua, lakini sio kibongobongo tu, bali kuna namna fulani hivi, sijui ni kutokana tu na aina ama mtindo wa maisha ama familia ambazo tumetoka. Unafahamu kuna wale wengine ni watoto wa gate kali, wanatamani hata kutoka nje kuicheza michezo ambayo wengine tulikuwa tukiicheza, bana rede, kucheza nini kibababa na kimamama, kombolela, ukutikuti, lakini wamekuwa hawapati hiyo nafasi. Ndio kama hivi hao watoto wa Zari the Boss Lady jamani, kuna michezo fulani hivi ambayo wanaicheza tena humo humo ndani, bana, watu wana hoverboard. Unaijua hoverboard wewe? Na ulijua ukiwa na umri gani na ushawahi kuiendesha? Kwa ni namna fulani hivi ambayo Zari ni tuseme ni katika hali tu ya malezi, naweza nikasema hivyo, na ukizingatia ni familia, ukimwangalia baba ni yule, na ndio maana Diamond amekuwa ni mtu ambaye havungi wala nini katika kuhakikisha kuwapatia watoto wake furaha. Juzi alifanyiwa interview anakuambia kwamba haijalishi ni miaka 7 bado ni mdogo, lakini hauwezi ukajua kesho iko vipi, anayejua ni Mwenyezi Mungu. Kwa unapopata nafasi basi ni muhimu kufurahi na watoto, ni muhimu kufanya kile ambacho kipo ndani ya uwezo wako katika kuwafurahisha watoto na mambo mengine kama hayo. Kwa Diamond ni mtu ambaye amejitoa sana sana ama anajitoa sana kwa watoto wake, na ndio maana hata hapo pia tunaona namna ambavyo amewapatia zile zawadi ambazo ni vitu, yani amewapatia vile vitu ambavyo wanavipenda. Na tumeona Zari mara nyingi sana hata watu wana feel proud kwa namna ambavyo yeye anakuwa anawalea watoto wake. Unaelewa, katika malezi ya aina yote, yani kiroho, kimwili, kiakili, unaona namna ambavyo akikaa hapo, unaona ni yani wako tofauti na umri wao, yani IQ yao especially Tiffah na issue nyingine kama hizo. Nasema haya kutokana na hizi video ambazo zimepostiwa kupitia kwenye page za watoto hawa wakichezea zile zawadi ambazo baba yao aliwapelekea. Unafahamu kuna zawadi nyingine Diamond alinunua pea kwamba ni kitu ambacho anacho Tiffah na Nillan pia, na amefanya hivyo kwa uzuri kabisa kuepusha ugomvi, kwa sababu wote ni watoto na wanaishi nyumba moja. Kwa kuna namna fulani hivi huwezi ukaridhika kumuona mwenzako eti amenunuliwa zawadi hii anachezea yeye peke yake, alafu wewe upo tu unamkodolea macho. Unafahamu kwa Diamond alitumia akili hiyo kuwapatia wote zawadi, japokuwa ilikuwa ni birthday ya Tiffah. Kuna hizo hoverboard ambazo nilikusogezea story pia, hata Zari alikuwa anawapa story hawa watoto wake kwamba kipindi ana date na Diamond Platnumz ama kipindi yuko kwenye mahusiano na Diamond walikuwa wanaendesha sana hizo, tena wanatumia hoverboard moja wakiwa wawili. Tiffah akasema, he, mlikuwa mnafanya nini? Ni kama alishangaa fulani hivi. Kwa hiyo hata watoto pia wanaendeleza ama ni kama wamekuwa wakifanya hivyo ambavyo wazazi wao wamekuwa wakivifanya pia na kuvipenda. Ni michezo mizuri jamani. Sasa ngoja nikuulize wewe, je, ulivyokuwa mdogo ulikuwa unacheza mchezo gani jamani? Kula mbakishie baba, ama ulikuwa unachezesha vichupa wewe? Ulikuwa unacheza vikopo, ama ulikuwa unafanya nini? Tiffah na Nillan ndo hawa hapa. Ni video ambazo zinapendeza ukitazama, wanaonyesha ujuzi wao pia katika kuendesha ama kutumia hiyo wanayoendesha hiyo hoverboard. Yaani ni kwamba wamenunuliwa kile kitu ambacho wanakipenda na wanataaluma nacho ama wanakielewa vizuri. Ukimtazama Tiffah tena yeye anaendesha huku anacheza mziki. Unafahamu Tiffah ni mtu ambaye anapenda mziki, na hapo kwenye caption imeandika music is life. Nimeona kuna comment fulani via jamaa fulani akasema kwamba Mondi hataki wewe Tiffah uwe msanii. Mondi unafahamu kwenye interview yake alisema hataki mtoto wake awe mwanamuziki, ila anapenda asimamie shughuli za muziki, lakini hataki aimbe kwa sababu hataki apitie mateso kama aliyopitia baba. Baba yake huyu Diamond tuseme ana experience ya haya mambo kwamba mpaka kufika hapo alipo amesafa sana. Kwa hiyo hataki mtoto wake apitie shida kama hizo, anataka yeye awe bosi tu, anazunguka na kiti, ni msimamizi hivyo na mambo mengine kama hayo. Sasa huyu anasema baba yako hataki uwe mwanamuziki, lakini kwa mtazamo wangu naona usanii unautaka, utakuja kuwa Rihanna wa Afrika wewe. Baba T apende asipende, bana we mtoto si wa kucheza huko. Yani anaendesha hiyo hoverboard alafu anacheza mziki na unaona kabisa anaenda vile vile na mziki na akikiendesha iko kigari. Ukija kwa upande wa Nillan huko Village Boy, naye pia aliweza kushare video akiwa anaendesha iko kigari, tena mpaka anachuchumaa kabisa na slide Nacho anazunguka nacho, unaona kabisa ni vizuri bana, namna ambavyo wanafurahi plus lifestyle yao. Wenzetu hawa ndio maisha yao, tena wanaendesha hivyo vidude hapo wakiwa kwenye dining. Kuna watoto wengine wakicheza tu ndani, toka unaleta michanga ndani, toka hebu nenda kacheza huko nje. Lakini hawa wana uhuru kiasi hiko na wanafanya mambo yao kigeti kali geti kali. Tazama hizo video hapo, alafu niambie wewe ulivyokuwa mdogo ulikuwa unaicheza michezo gani? Hii ulishawahi kuicheza wewe ama ndo vile tena? Inategemeana, unajua kila mtu anafanya kitu kutokana na bajeti aliyokuwa nayo. Pengine hata wewe unatamani watoto wako waweze kuwa na maisha fulani hivi, lakini hauna uwezo. Nisikukatishe tamaa kwamba fanya kile kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako jamani, fanya hivyo. Kikubwa tu mtoto asirithishwe yale mambo ya wengine, maana ukimpa mtoto uhuru zaidi wa kucheza huko nje, kuna namna fulani, kuna vijitabia tabia fulani vya kuambukizana ambukizana, like wizi, kucheza michezo michafu michafu, sijui nini, yani utundu utundu, watoto vya mtaani huku utundu, na kuna wengine wanawafungia ndani ili zile akili yani asiige kutoka kwa wenzio huko nje. Anyway, hebu achilia comment yako ukitazama hizi video wewe, nani mkali wa kuendesha hiyo hoverboard hapo kati ya Tiffah pamoja na huyo Nillan? Lakini je, nakukumbushaje wewe enzi za utoto wako? Ni kipi ambacho ulikuwa unapendelea zaidi kukicheza ama michezo gani ulipitia pitia katika makuzi yako? Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.